Leo unaacha huko Iraki yateseka, Afrika toka enzi ya ukoloni umeiacha inateseka na majitu. Kila siku watu leo wanakuomba, wanakesha, wanasali, wanakulilia, wanataka uwasaidie, Mungu na waacha tu. Afu mnaambiwa Mungu, Mungu, Mungu. Mfano mzuri ni Magufuli huyu, kila siku anasema Mungu, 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 lakini Mungu kama kweli yupo angemwacha mtu wake afe hivi? Kipindi hiki ambacho dunia inataka ijifunze kupitia kwake ili kumcha Mungu, watu wajue maana ya Mungu na ukuu wake. Kipindi hiki ambacho watu wameasi, hawataki hata kusikia habari ya Mungu, watu wanafanyana vitu vya kichafu, wanauana, mambo ya kisenge. Anatokea mtu ambaye anapigana, anasema jamani, Mungu yupo, pambaneni, mwaminieni Mungu. Analia kuhusu Mungu, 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 anafanya kila kitu kuonyesha kama Mungu ndio kila kitu na mtu wa mwisho kabisa. Lakini angalieni Mungu alivyo, anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Sasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu? Mnakaa mnalalamika lalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo. Tujifunze kupitia mzee Betosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu, nitaabudu hata bangi zangu, lakini sitokaa niabudu kitu cha Mungu. Jua ndio Mungu wangu aliyobaki, kwa sababu anatenda na ninayaona, lakini sio Mungu ambaye haonekani, jitu lisilokuwepo, halitendi, halionyeshi nguvu zake, uwezo wake. Yani watu wanalipigia magoti, halifanyi chochote. Watu wameteseka miaka na miaka, halifanyi chochote. Motherfucking God, narudia kusema, anayejua kama kweli anaamini huyo Mungu yupo sasa hivi apige magoti aseme muue AFANDE Sele, kuma mamake onekana atakufa. Hamna cha Mungu wala nini, motherfucking Mungu yani. Mimi naabidi naabudu jua ndio linawaka, linaleta chakula, hata mvua sasa naliona, lakini Mungu hajaonekana. Ni uongo wa wazungu ambao wanatuulia viongozi wetu. Wataua manabii wetu mpaka lini? Wameua wangapi? Wanaua mpaka lini?